Bora, Star TV blessed your day.
Mtazamaji wa Star TV, ikiwa leo ni siku ya 22 ya mwezi wa 12, tumekutana tena hapa katika kipindi chetu pendwa cha Amka Tumsifu Mungu. Na leo tutakuwa na mgeni wetu hapa ambaye ni mwimbaji, atajitambulisha hapo baadaye. Tutakuwa naye hapa, atatueleza yeye ni mwimbaji, alianzia wapi, yuko wapi, malengo yake ni yapi. Nikukaribishe sana. Kwa jina mimi naitwa Elisha Ndalo ambaye nitakuongozea kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Karibu mgeni wangu.
Asante kaka Elisha.
Na
Kwa majina ninaitwa Happiness Christopher, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato pale Buswelu, Ilemela. Ninafurahi kuwa nanyi katika asubuhi ya leo. Karibuni sana.
asante sana. Karibu sana kwenye hiki kipindi chetu. Tutaangazia mambo kadhaa ya uimbaji wako, hatua za uimbaji, kina nani wanakusapoti, unaelekea wapi, una albamu ngapi?
Nina wimbo mmoja tu kwa sasa.
Una wimbo mmoja kwa sasa.
Ndiyo, nina wimbo mmoja tu.
Unaitwaje?
Wimbo ambao ninao kwa sasa kaka Elisha unaitwa Yesu Biro.
Yesu Biro.
Yesu Biro, Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Yesu anakuja. Sijajua kama wewe umejiandaa. Wewe umejiandaa?
Mimi nimejiandaa.
Umejiandaa kumlaki?
Nimejiandaa wakati wote akija. Kwa kweli na mimi ni mmoja wa wale watakao Litamuona kabisa bila shaka.
Jicho lako litamuona? Ni jambo la heri kabisa.
Asante sana. Sasa hebu tutazame kwanza huo wimbo.
Asante.
Yesu biro, hallelujah. Yesu biro, hallelujah. Yesu biro, hallelujah. Yesu biro, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Yesu biro, hallelujah. Yesu biro, hallelujah. Yesu biro, hallelujah. Yesu biro, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Wanarome, hallelujah. Megirome pinye duto kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, atakuja na mwaliko, kila jicho litamwona. Megirome pinye duto kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, kila jicho litamwona, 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 kila jicho litamwona, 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 litamwona. Jiandaeni, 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 jiandaeni. Wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye haki. Yesu biro, haleluya. Yesu biro, haleluya. Yesu biro, haleluya. Yesu biro, haleluya. Wanarome, haleluya. Wanarome, haleluya. Wanarome, Haleluya, Yesu biro, Haleluya, Yesu biro, Haleluya, Yesu biro, Haleluya, Yesu biro, Haleluya, Wanaromne, haleluya, wanaromne, haleluya, wanaromne, haleluya, wanaromne, haleluya, Yesu biro, haleluya, Yesu biro, haleluya, Yesu biro, haleluya, Yesu biro, haleluya, wanaromne, haleluya, wanaromne, haleluya, wanaromne, haleluya, wanaromne, haleluya. Negiromne pinje duto kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, atakuja na mwaliko, kila jicho litamwona. Negiromne pinje duto kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, kila jicho litamwona, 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 kila jicho litamwona, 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 litamwona. Jiandaeni, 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 wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye dhambi wataachwa, wenye haki watanyakuliwa, wenye dhambi wataachwa, wenye haki watanyakuliwa, kwenye karamu ya mwana-kondoo, karamu ya mwana-kondoo, oh karamu ya mwana-kondoo, karamu ya mwana-kondoo. Kila jicho litamwona, litamwona, kila jicho litamwona, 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 litamwona. Kila jicho litamwona, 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 litamwona.
Haleluya. Haleluya, mtazamaji wa Star TV, unaambiwa kila jicho litamwona. Umejipangaje wewe Bwana Yesu atakaporudi tena kwa mara ya pili kuja kulitwaa kanisa lake? Da Happy, karibu sana.
Naam, asante.
Yesu biro.
Yesu biro.
Hii inamaanisha
Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Yesu anakuja. Kwa hiyo Yesu anapokuja, kila mtu anatakiwa ajiandae.
Ajiandae.
Yaani kila mtu popote alipo anatakiwa ajiandae.
Ajiandae.
Kwa sababu Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Ndio.
Mtunzi wa huu wimbo ni nani?
Nimeutunga mimi mwenyewe nikisaidiwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwani ukitaka kutunga wimbo kuna vigezo gani kwanza ili kwamba unafikiria fikiria ama lazima usome neno la Mungu likuongoze, kwa maana ya Biblia kwamba ikuongoze mistari unayoenda kuitunga?
Ni kwamba hauwezi ukatunga wimbo bila kumwalika Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Yaani ukitunga wimbo bila Roho Mtakatifu kuingia ndani ya moyo, ndani kabisa, huo wimbo kwa kweli Hauwezi ukafaa kwa mtu yoyote, kwa sababu ule wimbo kwanza haujavuviwa.
Sawa. Kwa mtu yeyote.
Kila wimbo ambao umetungwa kwa ajili ya watu wa Mungu ili wamrudie Mungu, unatakiwa uwe na uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yake.
Uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sio kwamba unaimba tu, hapana.
Na
Mpaka Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako, ndipo utapata wimbo ambao unaweza ukavutia watu wake kwa ajili ya kusikiliza ule ujumbe ambao Mungu anautaka kwa watu wake kwa wakati huo.
kwa wakati huo, miaka ya nyuma kidogo, wakati mimi nakuwa, nilikuwa naona kwaya zikiimba, lazima kule mwishoni kuwe na ujumbe wa kukazia, ubeti fulani unaokazia ule ujumbe wa kule juu.
Ndiyo.
Lakini miaka ya hivi karibuni tunaona tu yani waimbaji, iwe kwaya, mwimbaji mmoja mmoja, ukianza mashairi yako kule juu yanatiririka, lakini hatuone ule msisitizo wa kule, ule ujumbe ulikuwa umebeba nini. Tunaimba tu, na sana sana sasa tumezoea hapa katikati kuna kucheza sana, kucheza sana. Hii inamaanisha nini?
Unajua, katika swala la uimbaji kila mtu inatokea yeye amepanga nini kwa watu ambao ujumbe anapeleka kwao.
Sawa.
Yaani wewe uko pale ujumbe wako kupelekea watu, sio kama mimi nitakavyopanga ujumbe wangu ufikie wale watu ambao wanataka kwa lengo ujumbe uwafikie.
Uwafikie.
Unaona? Kwa hiyo hiyo uwezo ukadiscuss kwamba kwa nini huyu apeleki hivi, kwa nini huyu apeleki hivi. Ni chaguo la mtu. Wewe utachagua kufanya hivi, wewe utachagua kufanya hivi. Kwa hiyo kila mtu ana chaguo lake.
Sawa.
Na kwa mfano ukiangalia huo wimbo, beti la kwanza inasema Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Lakini ukiangalia beti la mwisho linasema tujiandae.
Tujiandae.
Unaona?
Sawa.
Ningesema tu kwamba Yesu anakuja nikaachia hivyo, ingekuwa nimeiacha hewani, isilete maana zaidi.
Ukaachia hivyo. Hewani.
Lakini kwa wewe pale nikasema tujiandae.
Sawa. Tujiandae.
Unaona? Tujiandae kufanyaje? Kumlaki. Sio unajiandaa tu umekaa hivi.
Umekaa hivi.
Unatakiwa kujiandaa kumlaki anapokuja.
Sawa. Pengine katika safari yako ya uimbaji, umesema wakati tunaongea hapa umeanzia kule kwenye kwaya, lakini baadaye ukaanza kuimba binafsi.
Ndio. Ndio.
Katika safari yako hii sasa tu mtazamaji angependa kufahamu ni kitu gani ambacho katika maisha, mitihani ya maisha ambacho umekutana nacho tokea umeanza kuimba, ambacho kilikufanya ukakata tamaa kwenye uimbaji wako?
Niseme kila jambo au kila kitu ambacho binadamu anafanya lazima kipate changamoto. Na changamoto inapokuja hautakiwi kukimbia. Unatakiwa na wewe ichangamshe ile changamoto, usikimbie.
Sawa sawa.
Yaani na wewe ichangamshe. Wewe ukipata changamoto afu ukakimbia, hauwezi ukawa shujaa wa Yesu. Wewe kaa, tulia, uichangamshe ile changamoto iliyokuja.
Sawa. Uichangamshe.
Unaona? Kwa hiyo mimi changamoto zinapokuja, cha kwanza ninaomba. Hasa maombi ya saa 8 za usiku.
Saa 5 za usiku, usiku wa manane.
Usiku wa manane ukiamka, ukimwomba Mungu anasaidia na anakutendea lile jambo ambalo wewe umekusudia kulifanya. Kwa hiyo mimi changamoto zinapokuja ninaomba, ninamuomba Mungu aweze kunisaidia. Kwa kweli, kwa msaada wa Mungu ninafanikiwa vitu vingi sana. Kuna wakati mwingine nakata tamaa, lakini nikimwambia Mungu, hili sasa nimekuachia wewe, siliwezi, analifanya kwa sababu yeye ni baba yangu.
Analifanya kabisa
Unajua, unapomwendea Mungu kaka Elisha, hautakiwi kwenda kama mtu anayemwendea, nenda kama mtu anayemwendea baba. Na baba unapomwendea hautakiwi kwenda labda unamgombeza. Nenda kama rafiki.
kama rafiki
Unamwendea Mungu kama rafiki yako. Unamwambia baba, nina shida, ninahitaji nipatie wimbo ambao kila mtu atakayesikia ataacha dhambi na atakuja kwako wewe uliye Mungu.
ndiye Mungu.
Anakufanyia.
Fanyia.
Unaona? Kwa hiyo cha muhimu ni kuomba. Hata unapokwenda kazini unatakiwa kuomba kwanza.
Kuomba kwanza.
Kama unapoanza kipindi unatakiwa kuomba, kwa sababu sisi ni binadamu.
Kuomba. Sawa.
Lolote laweza kutokea kwa wakati wote. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu tu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watu wa maombi sana.
ili mambo yetu yote yaweze kufanikiwa.
Yaweze kufanyika. Mtazamaji wangu, umesikia dada Happy hapa anasema kila jambo ni kuomba, na mtu yule anayepanga mambo yake bila Yesu huyo hafanikiwi. Aha, kuna tukio gani ambalo lilikuumiza katika safari yako?
Kaka Elisha, mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana. Ambao nikisema niweze kuelezea siwezi, hata kipindi hiki kinaweza
Na kikawa kirefu zaidi, muda wetu ukatuishia.
kirefu zaidi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini yanapotokea ninaomba.
Sawa sawa sawa. Unaomba.
Popote yani mambo ni mengi, yani sasa hivi mambo ni mengi. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kumkabidhi tu Mungu yanapojitokeza.
Amina.
Mambo ni mengi.
Wewe ni mama wa familia, ni mama wa watoto wawili.
Ndio. Ndio.
Hebu utueleze majukumu yako ya uimbaji na ya familia yanaenda kwa uwiano sawa, au umebezi sehemu moja ukasahau majukumu ya upande mwingine?
Hapana. Sijabezi upande wowote. Zote zinakwenda kwa uwiano. Mimi ni mama, nina familia, ni mama wa watoto wawili. Kijana wangu mkubwa anaitwa Fredi, alimaarufu Benja, wa pili anaitwa Baraka. Hao watoto wangu ni watoto ambao kwa sasa hivi kidogo wamekua. Mungu amenibariki, wamekua, na ni watoto ambao wananisapoti sana. Ni watoto ambao hata nikitunga wimbo ndo wanaonirekebisha kwanza. Akisema mama, hii hapana, na mimi naweka pembeni. Anasema omba kwanza, Mungu aweze kukuongoza. Unaona? Kwa hiyo wenyewe nikitunga wimbo wenyewe ndo nawashirikisha kwanza kwamba huu wimbo mnauonaje? Wananishauri, ongeza hiki hapa, hujaweka hiki, mbona endelea kusoma vitabu zaidi.
Zaidi.
Unaona? Kuna wengine, kuna kama huyo Baraka na yeye kila mtu ana kazi yake, ujue. Kila mtu ana kazi yake. Baraka na yeye anapenda niimbe. Yeye anaweza akaniambia, mama, mbona leo hujaweka status ya kuwatia watu moyo? Ananikumbusha, kumbe huyu kijana anapenda nifanye hivi. Naweka. Ananiambia, mama, leo mbona haujaimba vizuri? Kwa mfano kama sasa hivi unajua wananitazama.
Wanakutazama hapa.
Baraka yuko kule Arusha na huyo kijana mdogo yuko kule Tarime Nyamungu.
Sawa. Nyamongo.
Kwa hiyo wamesambaa kidogo.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi kila mtu ananiangalia. Nikitoka hapa ataniambia, mama, ukitoka hapa hapa fanya hivi. Yaani kila mtu ana kazi yake. Anavyonishauri kijana mkubwa na anavyonishauri kijana mdogo ni tofauti. Kila mtu ana karama yake.
Kila mtu ana karama yake.
Kwa mfano kijana mkubwa yeye anapenda niimbe kwa kuchangamka. Yaani changamke.
Mchangamke. Sawa.
Yule kijana mwingine na yeye ana kazi yake. Kwa hiyo wana karama tofauti ambazo Mungu amewapatia. Kwa hiyo ninafurahi kwa ajili ya vijana wangu, kwa sababu mimi sijabarikiwa kupata mtoto wa kike.
Niwapatie wa kike wote ni wa kiume.
Kwa hiyo wote wa kiume. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa ajili yao, wananitia moyo sana.
Amina.
Wananitia moyo sana.
Naam, ushiriki wa baba mwenye familia kwa maana ya mume wako, anakusapoti, amekukubalia uendelee na huduma hii au
Baba mwenye familia anashiriki kwa 100%. Kwa 100%. Yaani anahakikisha kwamba nisije nikamlaumu kwamba yeye hakunisapoti kufanya jambo langu likafanikiwa. Ni kwa mfano nilivyomwambia kwamba nahitaji kurekodi, aliniambia rekodi. Kwa mfano asubuhi ninahitaji kwenda Star TV, nenda. Lazima niombe ruhusa kwa baba, kwa sababu yeye ndiye baba mwenye familia yangu.
lazima ombe ruhusa.
Ninatakiwa kumuomba ruhusa popote ninapokwenda. Lazima heshima yake ibaki baba kama baba. Mimi ni mwanamke, lazima nimwambie baba nahitaji kwenda sehemu fulani. Ananiambia nenda. Na mara zote hajawahi kuniambia hapana, kwa sababu anahakikisha nikimwambia naenda interview wapi, Star TV nafanyaje?
TV
Naenda kanisani naenda. Kwa hiyo ni baba ambaye hana mashaka kabisa na mimi.
naenda.
Kwa hiyo ninafurahi kwa ajili yake.
Amina. Hebu nisaidie jambo moja hili hapa. Umesema unaomba lazima uage.
Ndio.
Kuna tofauti gani ya kusema baba ninaomba kwenda sehemu fulani na mwingine akasema baada ya kutumia neno naomba niende, mwingine akasema tu mimi naenda sehemu fulani, yani kama vile anatoa taarifa. Tofauti ni ipi? Ni ile ile umeomba ruhusa ama hii umeshajichukulia uamuzi kwamba naenda sehemu fulani?
Ukisema naenda sehemu fulani ni kwamba yani umeshajihalalishia kwamba unaondoka.
Unaondoka. Hata akisema hapana lazima uondoke.
Lazima uondoke. Lakini mimi lazima nimwambie ninaomba niende sehemu fulani.
Sawa.
Anajua kwamba lazima nimuombe. Kwa mfano kama sasa hivi yeye hakai hapa Mwanza, yuko sehemu nyingine kikazi.
Sawa. Kikazi.
Lakini kabla ya hiki kipindi, sio leo tu, nilipopata mwaliko tena wa kuja hapa, nilimuomba kwamba nimealikwa tena, naomba niende. Akaniambia nenda.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunapoelekea mwishoni naona dakika zetu zinayoyoma.
Ndio.
Kuna changamoto kwa waimbaji wa sasa. Dunia imewateka. Shida inakuwa wapi? Utandawazi tumeutukuza tukamsahau Mungu, ama tumefanikiwa tukawa na kiburi cha uzima kiasi kwamba tunaharibu ushuhuda kwenye jamii?
Kaka Elisha, kwa ajili ya hiyo siwezi kumzungumzia mtu mwingine, bali ninapenda nijizungumzie mimi mwenyewe.
Sawa kabisa.
Katika siku hizi za mwisho, kila mtu anatakiwa hajioji yeye mwenyewe, hasa sisi waimbaji wa nyimbo za Injili ambao tunatoa huduma kwa watu wanaotutazama, kuna watu wanaotuangalia, tunatakiwa kuwa kioo cha jamii kwa watu.
Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo mtu anapofanya hivyo anatakiwa, unapoingia kwenye huduma ya uimbaji, hili ni swala la kila mtu mmoja mmoja, sio kumwangalia mtu mwingine. Hili ni swala la mtu mmoja mmoja. Je, mimi kama mimi ni kioo kwa jamii? Huu ujumbe ambao ninawapelekea watu na uishi mimi? Unaona? Ninauishi. Unaona? Sio kwamba unapeleka tu ujumbe ili mradi unapeleka.
Unapeleka.
Unatakiwa kwanza mimi kama mimi nijitathmini kwamba huu ujumbe ninaopeleka kwa jamii, je, ninauishi? Unaona? Kwa hapo sitakiwi kumzungumzia mtu, najizungumzia mwenyewe kwamba huu ujumbe sasa wa kwamba Yesu anakuja, je, mimi nimejiandaa kiasi gani kumlaki?
Sawa sawa. Nimejiandaaje?
Unaona?
Sawa.
Ninachotakiwa mimi ni kwamba niache matendo yale ambayo hayampendezi Mungu na jamii ninayoishi. Niishi maisha ambayo yanampendeza Mungu ili Yesu atakapokuja niweze kurithi uzima wa milele.
Naam. Tuweze kuulisi uzima wa milele. Swali la mwisho tunapoelekea mwishoni sasa. Malengo yako sasa ni kufikia wapi?
Malengo yangu ni kufikia mbali, kumfikia kila mtu anayeishi duniani. Yaani kumfikia kila mtu. Unajua siwezi kufika kila sehemu mimi kama mimi, lakini ninapokuwa nikitoa hizi nyimbo narusha YouTube, watu wanaangalia.
Kila sehemu.
Kama sasa hivi nilivyofanya, nimerusha huo wimbo YouTube, popote pale wanauona. Sasa mtu anapouona, mimi inanisaidia kufika mbali zaidi. Alafu kwa sasa hivi pia kuna nyimbo ambazo nimeandaa, ninaendelea kuziandaa, ambao nafikiri mwanzoni mwa mwaka huu nitakuwa na nyimbo nyingi zaidi. Kwa sasa hivi nina wimbo huo mmoja, ila ninajua utawafikia watu wengine.
Wimbo mmoja.
Kadiri utakapokuwa ukiwafikia wengine, ndivyo nitakavyokuwa nikiandaa na nyimbo zingine ziweze kuwafikia watu.
Sawa, wito wako sasa kwa waimbaji moja moja, kwa vikundi vya kwaya,
Wito wangu ni kwamba wasikate tamaa, wamtegemee Mungu, watende mapenzi ya Mungu, waishi yale wanaokuwa wakiwapelekea watu, wanaokuwa wakiwaimbia watu, waishi ili siku moja wasije wakakosa uzima wa milele.
tusaidie sasa mawasiliano yako, mtazamaji aweze kupata, na akitaka kukupata kule YouTube ana search kwa jina gani?
Akitaka kunitafuta YouTube anaandika Happiness Christopher Yesu Biro.
Yes. Namba zako za simu pengine.
Namba zangu za simu ni 0753 36 50 92. Narudia tena 0753 36 50 92.
Asante sana. Rudia tena kwa mara nyingine. Amina. Nikushukuru sana kwa kuja kwa mara nyingine. Mungu akubariki.
Asante, karibu. Amina.
Amina.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Star TV, hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu na mwimbaji wetu dada Happiness Christopher. Lakini zimebaki siku takribani 2 tu kufika kwenda kuadhimisha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Umejiandaaje kumlaki Bwana Yesu atakapokuja kwa mara ya pili? Mimi ninaitwa Elisha Ndalo. Tutakutana mara nyingine. Kwa heri.
Yesu biro, Yesu biro, Yesu biro, Yesu biro. Wanarome, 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 wanarome. Yesu biro, Yesu biro, Yesu biro, Yesu biro. Wanarome, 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 wanarome. Negirome pinje duto, kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi, wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, atakuja na mwaliko, kila jicho litamwona. Negirome pinje duto, kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi, wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, kila jicho litamwona, kila jicho litamwona, litamwona. Jiandaeni, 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 jiandaeni. Wenye haki, wenye haki, wenye haki, wenye haki, wenye dhambi wataachwa, wenye haki watanyakuliwa, wenye dhambi wataachwa, wenye haki watanyakuliwa, kwenye karamu ya mwana-kondoo, karamu ya mwana-kondoo, oh karamu ya mwana-kondoo, karamu ya mwana-kondoo. Kila jicho litamwona, kila jicho litamwona, litamwona, litamwona. Kila jicho litamwona, litamwona, litamwona.
Usikose